Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana, jicho alishibi kuona wala sikio alikinai kusikia. Karibu tumezisikia sana zikiwa na kwaheri nyuma yake. Sio swala la kustua jamii, utambulisho ni kawaida yao. Hakuna ahadi ya kupata, kuna ahadi ya kuota na kushinda. Alienda vitani kupigana ni sawa na alienda vitani kupika. Utachagua kuwa yupi, wa kubaki kambini ama wa kuwa mstari wa mbele? Sikutishi kwa maneno yao na kukaribisha kwa uso mkavu usiokuwa na soni. Hussein Juma Miambo. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatendekayo. Hakuna jipya chini ya jua. Saini yako imebeba utofauti gani na zilizopita? Ndilo swali kuu la waja. Ukimya wao ni ishara tosha kuwa pakacha halina taharuki. Tumewaona wengi wakija na sura kama yako, kijana mdogo, wakachanganya na kizungu future ya Yanga ili kuonyesha kuwa wamedhamiria. Kumbe nyuma yao wameficha kete kwa walio tayari. Wasiwasi wetu ni mapishi yao, ile hali tunaona jiko limejaa buibui, mafiga hakuna, watapika kwa kutumia nini? Yasiyokuwako hayatohesabika. Tawezaje kukusema ile hali hatukujui vizuri? Kitabu chako kipe jina jipya. Kama utaiga uandishi wa Mwanengo sawa, ukichagua kuandika kwa mwandiko kama Clement Mzize tutafurahi. La, ukiamua usiandike chochote kama Ninja ama Casemiro, wala tutakugombeza. Hautokuwa wa kwanza wala pili, ni mwendelezo wa Gereza la Vipaji, mwisho wa ndoto za vijana, mwanzo utajiri. Kila kitu kina maana moja, isipokaa mbili itakuchekesha. Sio kwa ukubwa wa jina ndipo historia hujengwa, bali kwa uzito wa hatua. Wapo waliovaa jezi wakatembea kifua mbele, wakadhani makofi ndiyo yanabeba hatima yao, lakini muda ukawafunza kuwa jua halitoki kwa kelele za jogoo. Leo umeingia ukikuta milango imefunguliwa, kesho utabaki peke yako mbele ya hukumu ya nyasi na macho ya waliokaa kimya. Hapo ndipo kalamu ya historia huanza kuandika kwa wino usiofutika. Basi usiogope ukimya wala usifurahie makelele, maana yote hayo ni wageni wa muda. Kaa karibu na kazi yako kama kivuli kinavyomfuata mwenye mwili. Ukifanikiwa utaitwa mfano, ukishindwa utaitwa simulizi la waliopita. Chagua lipo mikononi mwa waliokukaribisha wala waliokubeza, lipo miguuni mwako na jasho litakalodondoka kila siku. Mwisho wa yote, muda ndio hakimu asiyepokea rushwa. Karibu sana Jangwani ya Hussein.